Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ameng'atuliwa madarakani, mtazamaji. Na mswada wa kumtimua gavana wa Meru Kawira Mwangaza uliendelea Jumatano katika bunge la kaunti ya Meru baada ya mahakama kuzuia hatua ya kwanza ya mswada huo. Na kwa upande wake Kawira aliyetarajiwa kufika bungeni siku ya Jumatatu amesema kuwa hatajiwasilisha bungeni kujadili masuala ambayo tayari yako mahakamani. Amebanduliwa kwa misingi ya matumizi mabaya ya afisi yake na kuwadhalilisha viongozi wa bunge la kaunti. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Margaret Kimathi, wawakilishi wadi 67 kati ya 69 waliidhinisha mswada huo.
Wakiwa wamevalia suti nyeusi, mashati meupe na tai nyekundu, wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru waliimba na kucheza nje ya bunge kabla ya kusikizwa kwa hoja ya kumtimua gavana wao Kawira Mwangaza. Na baada ya mjadala huo kuwekwa mezani, wawakilishi wadi 67 kati ya 69 wa kaunti ya Meru wakaidhinisha kumbandua madarakani Kawira Mwangaza na kuwa gavana wa kwanza kubanduliwa katika muhula huu. Bunge la kaunti ya Meru liliwasilisha mswada mwingine wa kumuondoa ofisini gavana Kawira wiki iliyopita baada ya mswada wa kwanza kusitishwa na mahakama. Tuhuma zikiwemo zile za mswada wa kwanza ambazo ni utumizi mbaya wa ofisi kwa kuajiri mumewe pamoja na maafisa wengine wakiwemo wa familia yake bila kufuata katiba na sheria za ajira.
That single act of what the governor did in Akithi Ward, by the way, the written ones there are misleading. That is the members of the public who are asking the minority leader to apologize. It's the governor who is pushing the public by asking, auge sorry, auge sorry, by asking the members of the public that he should apologize. That public humiliation of the minority leader is enough, is an act enough for this impeachment, even without looking at other factors, Mr. Speaker.
Mswada huo umetiwa sahihi na wawakilishi wadi 68 kati ya 69. Gavana Kawira Mwangaza pia anashtakiwa kwa kukiuka sheria za utumizi wa mali ya umma na fedha kwa kuamuru hospitali ya rufaa ya Meru kutumia fedha inazokusanya papo hapo.
She broke chapter 73 of the Constitution, Mr. Speaker. Responsibilities of leadership. This is chapter 6. Authority assigned to a state officer is a public trust to be exercised in a manner that is consistent with the purposes and objectives of the Constitution, demonstrate respect for other people. Did you see it there? It was not there.
Kwa upande wake, Mwangaza anasema wawakilishi wadi walidharau mahakama kwa kuwasilisha hoja mpya dhidi yake hata baada ya hoja ya kwanza kutupiliwa mbali. Kupitia kwa wakili wake, Mwangaza anasema hawezi kufika bungeni kujadili masuala ambayo tayari yako mahakamani. Margaret Kimathi, NTV.
Na